Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutufundisha mafunuo haya mafupi ambayo yatatusaidia katika safari yetu ya wokovu, katika sehemu ya kufunga milango. Haleluya, tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunaalika ufahamu wako, nguvu zako, mamlaka yako mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akaseme nasi, akatufundishe mwanzo mpaka mwisho wa mafunuo haya, tukapate kuelewa na kupata ujumbe sawa sawa na vile ulivyokusudia. Kila mipango ya ibilisi, kazi za giza zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaitoa damu yako, tunajifunika mwanzo mpaka mwisho. Tunasema asante kwa mafunuo haya, asante kwa upendo huu, asante kwa kuzidi Mungu kusema nasi kwa habari ya kufua mavazi yetu. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu mkuu. Sifa, heshima, utukufu ni vyako Baba. Ututakase kwa damu yako, nafsi zetu, miili yetu na roho zetu pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako. Baba, na kabisa akili ya kila mmoja anayesikia mahali hapa, wakapate Bwana kuelewa sawa sawa na mapenzi yako Baba, katika jina na damu ya Yesu. Mungu katuatamie kama kuku anavyoatamia vifaranga, hata shetani asipate nafasi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini, amen. Okay, leo tumepata mafunuo kuhusu tartans au plaid. Hiyo ni lugha ya Kigeni. Yes, skirt na zile boxes. Yes. Katikati ya mkesha katika maombi, yes, nilipokea maono, niliona kamba tu imefungwa tu kikawaida, alafu hizi nguo, yani haya mashati kama hayo rangi nyekundu yametundikwa matatu, yalikuwa ni ya watu wazima, yametundikwa pale, yani kama mtu uvue afu urushie tu kwenye kamba, kwa hiyo alikuwa amekaa roughly. Yes, sasa nikawa ninatafakari haya maono yanamaanisha nini, yana maana gani, Bwana anataka kusema nini? Yani nikamwambia Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie nikapate kuelewa maana ya haya maono ya haya mashati yana nini. Yes, yana nini? Kwa sababu nakumbuka hata mimi mume wangu analo shati lakini rangi nyingine, sio rangi nyekundu. Hata watoto wangu wana mashati ya hivi ya vidraft draft. Sasa nikawa namuuliza Bwana maana yake nini? Na hiyo siku kuna watu walikuwa wamevaa mule. Nakumbuka kuna mtoto alikuwa amevaa hilo shati kama ya njano na watumishi wamevaa. Sasa katika kutafakari Bwana akanipa maarifa kwamba akanisukuma nitafute the origin, where this material, kwa sababu mpaka ushone hilo shati there is a material, kuna material, yes, kuna material ambayo imetumika hapo kushonea hayo mashati. Sasa akanisukuma kwamba nitafute the source, the original of your material imetoka wapi. Yes, ndipo nikaja kugundua kwamba hii material, yani hizi nguo za sampuli hii, material yake ni, yani origin yake imetoka katika ukoo wa Scottish clan. Yes, Scottish clan ambao ndo waanzilishi wa hizi material. Yes. Na wao walikuwa wanashona sketi. Yani wanavaa sketi wanaume. Sijui kama mnanielewa hapo. Wanavaa sketi wanaume. Sasa zipo za sampuli mbalimbali. Yes, zipo za sampuli mbalimbali. Yani hizi zinaitwa plaid au zinaitwa tartans. Zipo za sampuli, yani kala mbalimbali, na kila moja ina maana yake. Hizi nguo zimetoka katika hizo koo, Hizo Scottish clan zipo za, yani zipo takribani clan 171, na kila moja ina tartan ya style yake. Kuna wanaovaa rangi hii, wanaovaa rangi hii, na hizo line, hizo vertical line, kwa sababu unaona inatengenezwa na sampuli fulani hivi, ni mistari ya horizontal na mistari ya vertical, inakuwa ina cross each other at 90 degrees, kisha ndio zinatokea hiyo pattern au hiyo tartan. Sasa kila clan au kila koo ina style yake, lakini mwisho wa siku zote ni tartans, na ndio unakuta zimezagaa huku kwetu. Ukitaka historia zaidi wewe nenda ka Google the tartans, history of tartans, utapata kujua. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatengeneza hizi material, hao wa Scottish walikuwa wanatumia hizi materials kushona sketi, wanashona sketi wanavaa, ili iwarahisishie kwenye kazi zao za kupanda panda milima hivyo, na wakadhalika kipindi hicho. Lakini kipindi hichi nilivyokuja kufanya tafiti, ilikuwa inaashiria ni mambo ya kidini zaidi, kwamba wanaovaa hivyo, yani inawatambulisha kama hao ni wa Catholic. Sijui kama tunaelewana. Wa Catholic na wa Protestant ndio wanavaa hayo mavazi, yani ni kama ni kitambulisho chao. Sijui kama tunaelewana hapo, yani kwa kipindi hichi cha sasa. Lakini sio tu hivi, haya mavazi yanatambulisha vile vile ushoga. Nilipokea ndoto nyingine Ilikuwa ni maono katikati ya ibada ya Jumapili ya jana. Yes. Nilikuwa nimeona mwanangu na mtoto wote, mwanangu wa kiume wa kwanza mdogo mdogo tu hivi, na mwanangu amini na mtoto wa nabii wa kiume ambao wanalingana lingana kidogo, lakini huyo mtoto wa nabii mwingine ni mkubwa mkubwa kidogo. Amevaa boxer, yes, amevaa boxer ya sampuli hiyo hapo. Ilikuwa ni ya kitoto, yani zile boxer za watoto zile kama hivyo, rangi hiyo, lakini yenyewe kidogo ina yani ina mwanga mwanga, hiyo iko kidogo dark red, yani kama inataka kuwa nyeusi. Ilikuwa kidogo inaangaza. Amevaa hiyo, ameanza yeye yani amelala wamesogeana kabisa hivi. Yani wamesogeleana, wamelala wote, wamelala kiwima hivi, wamesogeleana hivi. Unajua kama vile mashoga, yani nikawa napata tafsiri kwamba kama kuna hali ya ushoga inataka kuendelea pale. Hali ya ushoga, wamelala kitandani hivyo, na ile boxer ndio ilikuwa ni kama kichocheo. Yes. Sasa haya maono hivyo yapata, nikawa napata, yani Roho Mtakatifu akawa ananifikisha ananipa maarifa zaidi kwamba haya matambara ya staili hii, yani hizi nguo za staili hii, shetani anataka kuzitumia kueneza ushoga. Kumbuka hayo masketi, just imagine kipindi hichi ukute watu wanavaa huku Tanzania tuseme for instance, au katika nchi yako wavae hizo sketi. Achana nao wa Scottish ambao ndio waanzishi wao masketi. Nchi sasa hivi wanaume wote wageuke wavae hizo sketi. Si mtasema kabisa huu ni ushoga umeshaenea. Kwa hiyo shetani anataka kutumia iko kigezo kwamba zipo koo ambazo wanatumia hizi nguo kwa lengo tu wao, yani ziwawezeshe kama yani kuwatambulisha hivyo, lakini yani kwa wao kwa ukoo zao wanaona kwamba si kitu kibaya kwa mwanaume kuvaa sketi, lakini kiuhalisia kabisa kibiblia mwanaume hatakiwi kuvaa sketi. Yani hiyo haitakiwi kabisa kuvaa sketi. Tena sketi yenyewe ni fupi, sketi yenyewe ni fupi, imekaa imemwagwa hivyo. Haleluya. Na sio hivyo tu, yani wakapeleka hadi katika makanisa huko na yani makanisa huko katika nchi zao, wakapeleka makanisani, yani kwamba wameipitisha sawa tu mwanaume kuvaa hizi naniliu hivyo vinaitwa viskilt, kuvaa hivyo viskiti, yani hivyo visiketi wakiwa katikati ya ibada ni sawa, wakaruhusu. Sio hivyo tu, wakapitisha hadi mashuleni. Haleluya, mtu wa Mungu. Yani huko katika hii shule joto lilikuwa limezidi sana, na uniform za wanafunzi ilikuwa ni suruali. Sasa wanafunzi wakasema kwa kuwa joto limezidi tunaomba tuvae kaptula badala ya suruali. Lakini walimu wakasemaje? Wakasema kwamba hizo kaptula, yani wakagoma wanafunzi kuvaa, au watoto wa kiume kuvaa kaptula, wakasema ni heri, wakaruhusu hizo sketi, hizo skirt ni heri, wakaruhusu. Kwa hiyo ambao walikuwa wamevaa hiyo siku walikuwa wamejitokeza, wakavaa hiyo masketi, walimu wakaunga mkono na wao kupewa adhabu. Sasa unaona, yani shetani anajaribu kupitisha ushoga kwa kiakili zaidi, Yani kakataa kaptula akasema ni heri hizo wavae nini hizo sketi. Sasa unaona kwenye hizo sketi mtoto wa kiume kuvaa sketi ni ushoga, ni ushoga. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa hizi ndio sare zao, hizo sketi, hizo skirt zinaitwa kilt. Ndio sare zao wanatumia katika kufunga ndoa zao za kishoga, wanavaa hivyo, hiyo sijui iwe rahisi kufunuana, wenyewe wanajua. Lakini ni vitu ambavyo vinaashiria ushoga, ukiachana na kisingizio kwamba ni kuna koo ambazo zinatumia hizi sketi kama ndio mavazi yao kama hivyo. Ukiachana na hao, kuna Watanzania tuseme huko Wamasai ndio wanatumiaga hivyo vikoi, wanavaga mavazi ya hivyo. Lakini haya mavazi ni mavazi yanayotumika kueneza ushoga. Haleluya, mtu wa Mungu. Na kila rangi hapo ina maana yake, hayo mavazi yana maana yake. Sasa kama kitu tuseme vitambaa ambavyo vinatumika kutengeneza hivi, aliyeanzisha alikuwa na maana yake. Kuna uvuvio, kuna uvuvio katika vitambaa vya sampuli hii, yani hizi plaid au tartans ambao ndo wanatumia kushona sketi, wanatumia kushona maboxer, wanatumia kushona mashati, kwa sababu mimi niliona mashati, na nanasi bwana alinionyesha nipate kuelewa zaidi, alinionyesha yale mashati kwa sababu watu walikuwa wameyavaa katika ibada. Sasa ni kitu ambacho Bwana kinamchukiza. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni kitu ambacho Bwana hapendi. Mtu ambaye aliokoka kuvaa nguo za sampuli hii, yani mashati ya haya matartans au maplaid, sio tunajua sisi tuliokoka tuwezi tukavaa hivi vitu, sio sketi nini, ninajaribu tu kutoa mifano uone zinavyotumika na Kwamba ujitofautishe. Tunavyokoka tunajitofautisha na wao kwamba sisi sio wa kwao, hivyo vitu vyao hatuvitumii tena. Sasa unavyotumia vitu vya sampulini kama unakuwa hauna tofauti, unakuwa hujajitenga bado upo katika udunia udunia. Haya mambo ya fashion unakuwa bado upo, yani upo katika udunia udunia. Ni kama Masai aokoke afu aseme bado naendelea kuvaa mavazi yangu haya ya sampuli ya kujifunga funga vile, ambao Wamasai wanavyotumia hivi vikoi vya sampuli hii zina maana, kila rangi ina maana, kila mstari ina maana, kila kitu pale kina maana. Kama tulivyoona katika Adinkra symbols wale wa Ghana zina maana yao, na hata hizi plaid au hizi tartans zina maana yake. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa shetani, tunaona ile ndoto ambayo nilipokea kwamba ni maono, yes, maono ambayo nilipokea kanisa Jumapili kwamba nimeona wale watoto wawili wa kiume, wa kwangu na yule wa mwenzangu, wamelala kama hali ya ushoga inataka kuendelea na kile kiboxer ndio source. Kwa hiyo tuangalie na viboxer ambazo tunatumia, viboxer ambazo tunawapa watoto wetu. Shetani paka nimeona watoto ni kwamba shetani amedhamiria kuwadondosha watoto wengi katika ushoga, ili tunaelewa Bwana alisema vingi. Sasa anajaribu kugusia kwa upande wa mavazi, hasa kwenye upande wa mavazi tuangalie mavazi tunayowapa watoto wetu, hasa hizi nguo za ndani, nyingi zimebeba uvuvio wa ushoga, nyingi zimebeba vitu vya ushoga. Mtu anaweza akasema sasa boxer zote, yani kama unaweza ndugu yangu nenda kashone tu, kuna unashona vibukta vya kuvalia watoto ndani, hiyo inawezekana kabisa. Kama tunaweza kushona bukta hizi, tafuta material ambazo utashona mtoto wako atavaa kwa ndani, kwa sababu ni kitu simple tu. Ukiangalia hizi boxer zenye elastic afu na vitambaa vyao unavyoshona, unaweza ukashona hata kwa fundi, unashona nyingi nyingi unawavalisha watoto wako, kuepusha hizi kurupushani. Kwa shetani ameplan kutumia hizi boxers, hasa zenye matambara, kwa sababu nilikuwa ninaona kabisa hizo boxers zilikuwa zina pattern hizo, yani hizi boxers za tartans au plaid alikuwa amevaa mtoto, afu hali ya ushoga inaendelea. Kwa hiyo tuwe makini na maboksa ya sampuli hii kwa watoto wetu. Shetani ana mpango wa kueneza ushoga. Hivi vitambaa ukiangalia kwa wale ambao kipindi hicho walikuwa kabla hawajaokoka wanaangalia hizi pornography, unakuta kuna wale wadada wale wanapendaga kuvaa visketi vyekundu vya vitambaa hivi hapa. Yani hapo vile vile yani unakuta hivi vitambaa vinatumiwa katika matukio ya ajabu ajabu tu, kwa sababu mwanzilishi alianzisha hakuwa na lengo jema, japokuwa atajaribu kuficha kwa macho ya kawaida wewe uone kwamba si utamaduni, lakini huko nyuma behind the curtain kuna uvuvio, kuna nguvu ya ajabu ambayo alivinuizia, ambao kila atakayetumia, haijalishi umeshona sketi, umeshona nini, kuna namna, kuna vitu ambavyo vitakupata, na unakuta hata vinatumika tumika hata na magangster, unakuta zilivaliwa sana na hawa wanamuziki yale hivyo, wanamuziki wa zamani wale wa huko nje, yes. Unakuta ni mavazi ambayo ukiona ina trend, yani ipo kwenye fashion, ni vitu ambavyo vya kuwa navyo makini sana, sio vitu vya kulukia lukia. Yapo mashati ambayo mtu unaweza ukavaa, mashati plain tu ukavaa na ukapendeza vile vile. Hivi vyote vya Kimasai sivyo. Na kuna wengine wanatumiaga huko nje, kuna wengine wanatumiaga hizi plaid au hizi tartans kushona sare zao za kuabudu, yani wanazivaa siku za hizo sherehe za kipagani, sherehe za kipagani. Kwa hiyo unakuta wengine wanahusisha haya mavazi, yani mtu unakuta siku za Christmas wanavaa hata hizi plaid hizi nyekundu, kama kutambulisha. Unakuta hiyo sikukuu mara nyingi inaangukia, yani hiyo siku sherehe za kipagani zinaangukia msimu wa Christmas. Kwa hiyo unakuta wanavaga haya mavazi mekundu ya hizi plaid, kuashiria kama sare zao. Kwa hiyo unakuta inahusishwa na vitu vya ajabu ajabu tu ambao vingi Bwana ametukataza. Kwa hiyo ni heri kujitenga navyo. Kama una hizi nguo za style hii, go and throw them. Zipo nyingi ambazo Bwana amekuruhusu kuvaa, hasa plain. Vaa plain, uepushe hii mikiki mikiki. Leo umeona hichi unatupa, unaenda kununua kitu cha gharama hujakivaa sana, inakutia katika sintofahamu. Sasa nifanye nini, nifanye nini? Kwa hiyo mwisho wa siku uongozwe na Roho wa Bwana ya. Kwa hivi vitu unajua wengi wanazo kwenye boxer, kuna wengine masketi, magauni, manini, go and throw them. Asili yake si nzuri. Haleluya, mtu wa Mungu. Kama una mashaka basi ingia umuulize Bwana akuthibitishie zaidi. Maono mengine niliyopokea ni kuhusu hizi bra zenye corset. Yes. Corset bras. Yaani unakuta ni bra lakini imeunganika na huku chini na corset. Corset ni zile ambazo zinabanaga viuno. Yes, unakuta zinabana viuno. Yaani mtu anataka kuwa na kiuno kama cha dondola. Ndugu yangu, Bwana amekupa kiuno hizo size na maana yake. Kuna watu ambao Kuna watu wanavaaga hizi bra kwa sababu zina corset. Yes, corset wanatumiaga kubana viuno, yani kubana mtu awe na kiuno kidogo. Yani kwa mfano huyo mdada hapo. Sasa kuna watu wameumbwa hivi automatically ndo alivyo. Sasa mtu anapoona anavutana na hawa watu na wengine unakuta ndo wanavaaga hayo macorset, kiuno kinaonekana chembamba, kumbe wakitoa yani manyama yananing'inia humu kama kawaida. Unakuta mtu anajibana anajibana ni kiuno kiwa yani mpaka kiwe iko kama cha nyigu. Sasa unakuta unajua Mungu alivyokuumba hajakosea. Unavyoenda kubana hivi, kuna vitu hizo internal organs zile zilizokuwa ndani zinaenda zinapata shida, yani unazinyima nafasi, unazisqueeze, unazitawanyisha, unazisambaratisha humo ndani, na mwisho wa siku inakuletea shida. Ukiangalia hiyo picha hapo, yani Mungu amekuumba hapo kwa huo upana, maini yakae sehemu yake, sijui figo likae sehemu yake, utumbo ukae sehemu yake. Sasa unapoenda kubana inamaanisha unaenda kubana mbavu, unabana kila kitu, yani vitakuwa vimebanana. Mwisho wa siku kazi haitatendeka vizuri na unaweza hata ukafa, unaweza ukasababisha matatizo hata ya uzazi, unaweza kusababisha magonjwa hivyo, yani magonjwa ya kujitakia. Yani kisa nini? Utake kiuno chembamba. Mtu wa Mungu, rizika na jinsi ulivyoumbwa. Kama unaona kiuno chako ni kipana, yani una tumbo ile la minyama uzembe, acha kula kupita kiasi. Mimi hivi karibuni tu nililetewa hivi kipindi niko na wenzangu katika maombi, Bwana aniletea maono, akatokea mwenzangu anasema, yani alitumia sura ya mwenzangu akasema acheni kujaza chakula mlima. Yani mtu anajaza lisahani limejaa hilo anafakamia, afu hapo hapo anataka kuwa mwembamba, anataka kuwa na kiuno kidogo, sio kiuno yani atake yale matumbo matumbo makubwa. Unaanza kukimbilia mikanda, unajibinya, mwisho wa siku unabinya binya na kubinya, yani utakosa hata utashindwa kufanya kazi zako kwa sababu ukishajibinya hapo vitu havitakaa sawa. Wewe unataka tu kiuno chako kipungue. Ndugu yangu, hatutaingia mbinguni kwa viuno vyembamba. Fanya kazi ya Mungu, punguza, kuwa na kiasi, kula kwa kiasi, iko kiuno chako kitakaa tu size. Huko kote tunavyoitafuta, hiyo ni mipango ya shetani. Shetani ameleta hii mipira, yani watu wajiachie afu waje kujibana, ili watake vitu vyembamba. Na wakati unaweza ukawa na kiasi, ukala vitu kiasi, mwisho wa siku kiuno chako kikaa vizuri tu. Sasa mabra yenye haya makorseti Bwana hataki, ni mabra ya kikahaba, sio mabra ya mtu ambaye ameokoka. Tunajua tunavaa hizi bra kuzuia tule mitikisiko kifuani. Kuna wengine ni wanene, sasa wasipovaa bra, yani vitu vitakuwa vinatikisika tu, vitasababisha watu kudondoka katika ziwa la moto. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana ametupa vibali vya kuvaa hivi kuziba, yani kushikilia tu hivyo, na sio kuzibusti, kunyanyua juu, wala kuzifanya fanya sio kwa namna gani, ambayo inaashiria ukahaba, ushetani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunavaa haya mavazi, hata mavazi ya ndani Bwana anaangalia. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya. Kwa hiyo leo ni jumbe hizo, Bwana anataka tusikie. Kwa watoto wa kike mambo ya bra zenye corset, achana nazo. Kama na hiyo bado unavaa macorset, achana nayo, si vitu mazuri, hivyo si mavitu mazuri. Pia kwa mambo ya tartans na plaid tumeshazungumzia, tumeona. Kwa hiyo mwenye sikio na asikie apate kufanyia kazi, pate uthibitisho kwa Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana.